Tulisema kwamba pamoja na kumwaga tungependa pia tumsapoti kwa maana ya wale ambao wanataka kwenda kushiriki mashindano, kwa maana ya ushangiliaji, lakini pia kwa maana ya kwenda kumpa kampani, basi tuone namna ya kumsaidia kumchangia. Sasa tumeanza shughuli za uchangiaji na mimi binafsi leo nimetoa milioni 1, lakini michango bado inaendelea na kitakachokuwa kimepatikana leo hii tutamkabidhi, na kila ambacho kitakuwa kinaletwa leo na mpaka kesho tutakusanya na kukiwasilisha tutakapokuwa Dar es Salaam.
Na baadhi ya viongozi nao walizungumza haya kuhusiana kuelekea na pambano hilo.
Kwa nayo kwamba tunamhitaji akaendelee kung'aa akiwa kule Dar es Salaam, na tukaendelee mkoa wetu kuonekana, ukaendelee kusoma katika ramani zote za dunia kwamba Mwakinyo yuko Tanga, tukaendelee kupata mafanikio makubwa. Tunaendelea kukuombea Mungu akutangulie, akawe baraka, akakupe ushindi, na ushindi huo sio kwako tu, ni kwa ajili ya Wanatanga lakini na Tanzania kwa ujumla.
Lakini kubwa aone kwamba na sisi tumempa heshima na kwamba heshima hii inabeba matarajio. Tunatarajia kwamba ataleta ushindi, nao ushindi tunautarajia. Kazi yetu kubwa ni kuonyesha kwamba tuko pamoja na yeye.
Pia kumshukuru ndugu yetu Mwakinyo, lakini jambo kubwa lililokuwepo mbele yetu ni kumuombea tu dua kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amtangulie katika kila hatua anayokwenda. Sisi ndio kazi yetu.
Tunaomba wale ambao watakaoenda kumsapoti, Mwenyezi Mungu awasafirishe salama na warudishe salama. Amin. Mwenyezi Mungu akuongoze, ushindi daima.
Kwa upande wake, bondia Mwakinyo akatoa shukrani kwa wadau wa mkoa wa Tanga walioweza kumuunga mkono katika kuelekea pambano hilo.
Siku za kwenda tuliaminisha watu na leo mkuu wa mkoa ameamua kunishika mkono kama mwanawe, kama ndugu wake, kama raia wa mkoa wake. Ameamini kuwa nitafanya vizuri na mimi nihakikishe mbele yenu nitafanya vizuri sana. Nahitaji sapoti yenu kwa ujumla, kwa hali na mali, mchango wenu wa mawazo, kwa sababu mimi ni mtoto Tanga, napaswa kushauriwa ikiwa nimekosea, napaswa kuelekezwa. Ndio maana nimekataa kununuliwa kwa Dar es Salaam, kwa sababu najua Tanga kuna fursa nyingi na watu wanaweza kuniambia pale ambapo nitakuwa nimekosea. Kwa hiyo namna hiyo, naomba wingi wenu huu tushikane hivyo hivyo, tukasupport tarehe 29. Mimi na mimi kumaliza na 10 na wingi wenu ukiwa hivi hivi, hata tatu hazitofika za mwanzo, wengine naweza kupunguza raundi kwa ya pili. Asanteni sana.